Baada ya mwaka mmoja. Mwingine amesema kila mwezi. Mwingine anasema kwamba ni vizuri kuchunguza afya ya mifugo baada ya kila mwezi. Mimi ni Evans Kimutai kutoka Kipka. Hili jina huwa linanitatiza. Evans, linatamkwa vipi? Ni Kipkabus ama ni Kipkabas? Katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwingine anasema mifugo yafaa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu mara kwa mara kudhibiti magonjwa. Huyu ni Jackson Kaptich akiwa Eldoret. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi baadaye, lakini kwanza tumsikize daktari ambaye yuko studioni, Daktari James Nyariki, daktari wa wanyama, wanyama wa nyumbani tu na
Ndio. Wanyama wa nyumbani, mbwa, paka, farasi na punda.
Haya, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Mifugo wanapata magonjwa yanayotokana na mitindo ya maisha.
Ndio. Huwa wanapata sana sana kulingana na maisha yalivyobadilika saa hizi. Unapata kuwa hawapati ile nasema exercise na chakula ambacho ya kiwango kinachohitajika. Kwa hivyo unapata wanaanza kuwa na magonjwa ambayo yanasababishwa na maisha kama hayo. Ndio.
Unaposema exercise, unajua labda watu wanakushangaa, wanashangaa, ai sasa unatuambia nini? Sisi si wazungu bwana, tutafanyisha vipi wanyama exercise?
Najua kawaida mbwa huwa wanapenda, walikuwa wakifugwa kitambo, wanaachiliwa huwa wanakimbia, wanacheza cheza mahali pia wanapotaka, lakini maisha yanavyobadilika, watu wanaweka wanyama kwa nyumba ama mahali wanapoishi hawana nafasi ya kutosha wanyama kutembea ama kukimbia. Kwa hivyo unapata wanaendelea kuongeza uzito kupita kiasi.
Hebu labda ututajie magonjwa haya ni magonjwa kama yepi ambayo yanawapata mifugo na mifugo wa aina gani?
Sana sana naweza ongelea mbwa na paka, hawa ambao wanafugwa nyumbani. Huwa wanapoongeza uzani kupitisha kiasi, unapata kuwa wanaanza kuwa na magonjwa kama ya kisukari, wanaanza kuwa na magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa pia ya viungo ambayo hufanya maisha yao yasikuwe bora. Ndio.
Naam, utajua vipi mgonjwa mbwa kwa mfano au paka na ugonjwa wa kisukari? Unajua umewahi pokea visa kama hivyo?
Huwa unaona, ndio huwa tunayapata. Utampata kuwa labda anaanza kunywa maji kupita kiasi, kisha anaenda haja ndogo kupitisha kiasi, alafu labda anaongeza, anapata ile uzani wake unapungua, alafu unamwona kuwa amedhoofika, hana ule nguvu kama ya kawaida. Ndio.
Huyo ni mbwa au ni wanyama wote hao ambao umetutajia?
Huyo ni mbwa ama paka. Sana sana mbwa na paka.
Hao ndio wanapata ugonjwa wa kisukari.
Kisukari ndio.
Na haya magonjwa mengine utajua vipi?
Hiyo mabadiliko tu ya kimaisha yao. Tuseme kama magonjwa ya moyo, utapata pia mbwa hayapati kutembea kama kawaida, amedhoofika, unaona kuwa anachoka haraka, saa zingine anazirahi na pia kukohoa. Ndio. Au saa zingine unapata pia tumbo inajaa maji ama kifua kwa sababu ya moyo haifanyi kazi vizuri.
Naam. Haya ni mambo ambayo yanafanyika Kenya hii kwa wanyama wetu wa nyumbani, mbwa, paka sana sana wanapata kisukari na ugonjwa wa moyo, na mwenyewe ataanza kuonyesha hizo dalili.
Yanafanyika ndio. Ndio. Mbwa paka. Sana sana. Ndio. Ndio. Na
Ni rahisi kujua endapo wewe si daktari.
Ni rahisi kujua sana kama huyu mnyama ni wako na unamlisha kila siku, unakaa naye, utaona leo kuna kitu kimebadilika. Labda hatembei kama kawaida, hakuli chakula kama kawaida, ama nimeona kuwa anakunywa maji kupita kiasi. Ndio.
Sasa tuseme kwa mfano akiwa na kisukari, unajua kwa binadamu tunajua ni lazima udhibiti kwa kutumia dawa fulani wanaita insulin ama inakuwa na kwa wanyama utathibiti vipi ugonjwa wa kisukari?
Ndio. Ndio. Insulin ndio. Pia kama binadamu. Ya kwanza ni unapompeleka kwa daktari akuchunguza apate kuwa ni kisukari. Kwanza atabadilisha chakula anachopewa. Apatiwe kile chakula ambayo haileti sukari mingi kwa mwili. Kisha pia kila siku atakuwa akipata ile insulin ili ipate kudhibitisha kiasi cha kiwango cha sukari kwa damu.
Kwa binadamu kuna aina ngapi za diabetes? Huwa ni mbili.
Aina mbili ndio.
Kwa wanyama pia ni aina mbili za kisukari au inakuwa vipi?
Ni sana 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 ni ile tunaita type 2 kwa binadamu, diabetes mellitus type 2 ndio. Hii ndio kwa sababu mnyama anapokuwa na uzani kupitisha kiasi, unapata kuwa mwili haiwezi kudhibitisha kiwango cha sukari mwilini. Inafanya zaidi, maini anafanya kazi zaidi kupitisha kiasi. Kiwango inafika haiwezi kudhibitisha ile level ya glucose, tunaita glucose kwa damu, ndio.
Kwa hivyo ni lazima kila wakati umpe dawa.
Ndio.
Hiyo insulin.
Insulin, kisha exercise, ile afanye mazoezi, chakula pia ipate kupunguza kiwango cha chakula mwilini, cha sukari mwilini.
Na wale ambao wako na ugonjwa wa kisukari, hao wanyama wanapona au ni lazima wafe?
Ndio, ndio. Sana, unapozingatia yale maagizo unayopewa na daktari, huwa wanaisha maisha mazuri mpaka wakati wao utakapofika. Ndio.
Kwa hivyo ni ugonjwa ambao wataishi nao mradi tu udhibiti.
Wataishi. Ndio. Na wengine unapata kuwa unapowapatia chakula kiwango sawa na kupunguza kiwango cha sukari kwa damu, unapata anaendelea kuishi na maisha bora pia.
Hilo la lishe bora utatuelimisha muda usio kwa mrefu, lakini sasa tuangalie pia kuna magonjwa ya moyo, nayo pia yanatokana na nini eti?
Ndio. Na maisha tu vile wanavyoishi, unaona wanyama kuna aina tatu ya chakula wanapata. Kuna ile chakula ambayo sisi tukila tunawapa, na kuna yale ambayo tunawatengenezea nyumbani, na kuna yale tunanunua kwa duka. Sasa machakula hayo isipotengenezwa katika kiwango kinachofaa, unapata mnyama labda kwa sababu ya madini na kiwango cha sukari kwa hiyo chakula, unapata mwili haiwezi tumia yote. Ndio. Sasa anapoendelea kuwa mzee, unapata anakuwa na hiyo mgonjwa wa moyo.
Aya, hilo ni la pili.
La pili.
Kuna ugonjwa upi eti mwingine ambao umetueleza?
Viungo.
Matatizo ya viungo vya mwili.
Ndio. Hiyo ndio.
Viungo.
Hiyo huwa inasababishwa na uzani unapopita kiasi. Ndio.
Sasa utajua vipi mnyama ana uzito kupita kiasi? Kwa sababu sisi labda tukiangalia tunaona huyu ni kunona amenona. Na kinona ni kumaanisha kwamba ana afya nzuri.
Ndio.
Utajua vipi mnyama amepitisha uzito?
Kawaida huwa tuko na kitu tunasema tuna score. Inaanza kutoka 0 hadi 9. Na huwa tunasema ikiwa kiwango 3 hadi 4 hapo ni kiwango bora. Unapomshika ubavu wa mnyama na unahisi, unaweza hisi hapo ubavu, unaweza isikia, hiyo ni ishara bora nzuri ya kuwa ako na uzani mzuri. Kisha ukimwangalia kiuno, inafaa kuwa imeingia ndani, isiwe imekuwa imetokezea nje ni kama baluni hivi. Ndio. Kisha tumbo imeingia ndani na kiuno pia iko na ile shape kama imeingia hivi, ukiangalia kutoka upande wa juu.
Kwa hivyo
Sasa mnyama wako ukianza kumuona amekuwa round kama tuseme sausage, hiyo uzani sio bora.
sasa hapo ni kumaanisha amenona kupita kiasi.
Amenona kupitisha kiasi. Sana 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 watu wengi huwa wanafurahia kuona paka ama mbwa amenona hivyo, huwa wanasema anakaa vizuri, lakini huwa ni inamletea shida baadaye ya kiafya.
Kwa hivyo ni Kwa hivyo tuelezee, tusisitizie hilo. Wale ambao wana wanyama nyumbani, uhakikishe umbo lake liko vipi ndio, ama uhakikishe vipi anatimiza ule uzani ambao unastahiki.
Ndio. Huwa ubavu unafaa ukiishika unaisikia, kisha ukimwangalia kutoka juu hapo kwa kiuno inakaa kama si imeingia ndani, kisha pia ukiangalia tumbo ni kama pia imeingia ndani, lakini mifupa isikuwe inaonekana sana.
Naye pia asikonde sana.
Asikonde sana. Ndio.
Labda umesikia, mwangalie kama una paka wako hapo ama mbwa wa nyumbani, mwangalie kama ako na hiyo shape. Ni wale tu hawa wa kizunguzungu hawa ambao tunawajua au ni wote wale wa nyumbani?
Wote. Wote wale wa nyumbani, au wa kizungu ama wetu wa kitamaduni au mbwa wetu wa huku hivi ama paka wa huku nyumbani.
Wote. Lazima pia uzingatie uzani wake, uangalie lishe ambalo una.
Ndio. Anapata. Ndio.
Sasa tumeangalia viungo, tumeangalia kisukari, tumeangalia ugonjwa wa moyo.
Ndio.
Kuna ugonjwa mwingine ambao unaathiri wanyama wa nyumbani, ugonjwa wa figo.
Pia figo.
Naam.
Ndio. Sana hii pia inaletwa na chakula ambacho anakula. Unajua paka ni ambaye kitambo alikuwa tumezoea paka huwa anawinda panya. Lakini huwa tunapobadilisha chakula chao unapata kuwa yako na madini mengi kupitisha kiasi, na pia kiwango cha sukari pia ni juu. Yeye lishe lake la amezoea ni nyama. So unapoongeza hii inamsababishia hiyo shida ya figo. Alafu pia paka huwa hapendi kunywa maji. Ile nyama anapokula iko na kiwango anachohitaji cha maji. So unapompatia chakula kingine huwa hapati maji mwilini anavyohitaji. Na hata kama huwa utamwekea maji ya kunywe, jinsi alivyoumbwa huwa hapendi kunywa maji sana. So lishe ambayo unampatia paka inafaa ikuwe na maji, ile iko na unyevunyevu sana sana, nyama ile ambayo anawinda, ama kuna hii nyama wananunua kutoka kwa duka, canned food ni mzuri. Siku hizi huwa kuna hii chakula dry food ambayo inatengenezwa, unafaa utafute ile ambayo imetengenezewa sana sana kwa paka. Ndio.
Haya, mi na pia nataka ni digest yale ambayo umeyasema kwa sababu yananipa mshangao mimi mwenyewe sikujua kuna mambo kama hayo. Umetumiwa maswali mengi sana, utajua vipi sukari iko juu kwa wanyama? Na mwingine anasema ni Spata kutoka Lang'ata, na bata ina ugonjwa upi? Ehe. Mwingine, mbwa wa kike anaweza kupewa dawa kupanga uzazi? Huyu anatutumia ni David akiwa Machakos. Mwingine anasema paka zangu zinakohoa, nitazipatia dawa gani? Huyu ni Joseph akiwa Ruiru. Na mwingine hapa anasema mifugo anapaswa kufanyiwa uchunguzi baada ya mwezi mmoja. Huyu ni Kiema Munyingi kutoka Kitui East. Tutakuwa tukirudi na maswali kwa majibu haya, kwa majibu kwa maswali haya pamoja na kuangazia lishe bora kwa wanyama na pia wale ambao wanataka kujua sukari utajua vipi imepanda au imeshuka. Tutarudi muda usiokuwa mrefu.